Biso tokumisi kombo na yo, tondimi bokonzi na yo lelo libela na libela, Yawe.
This is waiting for Peter at the airport.
Elikya na nga bobele na yo, kati na bato mokili te, na yo nde papa lobiko solo, yo nde okosaka te, Yawe.
This is waiting for Peter at the airport. Yes,
Soki tosengi okopesa, soki toleli yo yanolaka, Yawe elikya pa na yo e, yo nde okosaka te, Yawe.
Vote esalama te na lola oyo koma Nzambe, tu te suffis à toi-même, la sous-sol intarissable.
Ya Yesu nga nalonge, ya Yesu nga nalonge, bitumba naza kobunda yo si olonga yango na ekulusu. Je ne combats plus pour la victoire, mais je combats dans la victoire. Ya Yesu nga nalonge, ya Yesu.
Jioni ya leo tunayo furaha kubwa kwa muda mrefu ambao tumekwenda kusubiria na majibu yetu yamekwenda kusikilika kulingana na nimepata kibali cha kuweka uwepo na nguvu na Roho Mtakatifu kuwepo hapa jioni ya leo na kuweka ndugu zote waliokusanyika na ambao bado hawajakuja katika sherehe hii na kwenda kuwaweka mikononi mwako. Asante Baba, naamini ya kwamba tutakuwa chini ya kivuli chako. Programu nzima itakwenda kupita chini ya mikono yako. Uwepo wako na nguvu zako utakwenda kuonekana. Mkono wako wa baraka utakwenda kuwa pamoja nasi. Asante Baba, naamini yote tuombapo itakuwa chini ya kivuli chako kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu uliye hai. Amena.
Asante. Pia hapa mbele kuna watoto ambapo watoto wa familia hii, vijana wetu hao watatu tumewaona hapa. Tuwashughulikie tule tule tule. Tupe mziki DJ.
Because from the reason why we welcome you today
Kwa kuwakumbusha ni kwa sababu ya kuchangia chakula kwa mgeni wetu,
is to remind you that we have food to share here today.
na mgeni wetu anaitwa kwa jina la Bulimwengu Fundi,
And our visitor, his name is Fundi,
ambaye ni mume wa Roza Huseni.
is the husband of Rosa Huseni.
Alifika jana kutoka Afrika,
He arrived yesterday from Africa,
na ndio maana tumekutana ili tuchangie chakula kwa kumkaribisha.
and this is the reason why we are here today to welcome him.
Kwa hiyo maji, chakula ambacho kilikuwa kwenye mameza tayari msishughulikie.
So the food that you see on the table is for you to drink and to eat.
Na wale ambao wanatumia yale maji mengine ambayo tuna enekene pale, mtueleze, tutaleta kwa meza.
And if you need a beer or something, just let us know.
Sasa kipindi kama hichi tunakwenda kumkaribisha mzazi wa Roza Huseni
And for this moment, we are going to welcome Rosa's parent.
ambaye atatupatia neno kidogo. Karibu mzee Mtwale.
He's going to speak something about Rosa.
Mwakole, mwakole, mwakole. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa niaba ya familia ya Roza, mimi ni baba yake.
He's coming from Rosa, his family is a father.
Wandugu, tunawakaribisha wote kwa furaha ya leo.
We welcome you all with joy,
Tule, tukunywe kwa furaha kubwa.
so we can eat, so we can drink with joy.
Mama, nakushukuru sana kwa uvumilivu mkubwa ulifanya. Mama alivumilia, leo inaonekana ni furaha kubwa.
You have a lot of patience, and today we are happy.
Anapata mwenzake, anapata mwenzake.
She got a husband.
Sitaimba leo, lakini nashukuru
I'm not going to sing today, I just say thank you.
kwa wanaume
For everybody who attended today.
Karibu tunywe na tufurahi kwa jina la Yesu. Amen.
Welcome and let's enjoy in the name of Jesus.
Nashukuru sana.
Thank you.
Samahani,
I'm going to say sorry a little bit.
bado ninamuita Roza Huseni, lakini sio Roza Huseni.
I'm still calling her Rosa Huseni, but she's no longer Rosa Huseni.
Anaitwa Roza Ulimwengu Fundi.
She's now Rosa Ulimwengu.
Hilo ndo jina lake hilo, sio Roza Huseni.
That's a new name. Not Rosa Huseni anymore.
Anakuwa ni mzigo wa mzee Ulimwengu Fundi.
She doesn't have a
Basi tunakwenda kuingia katika muda mwingine mzuri sana.
Now we are going to have another special moment.
Ni muda wa kusafisha zile meza jameni.
So we are going to have something to eat.
Natakiwa tule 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 tushibe,
We have to eat so that we can even fed up with food.
kwa sababu hapa ni kwa furaha jameni, tule tule.
We're here for joy, to enjoy.
Basi kwa kuanza kula,
Before we start eating,
tutaanza na hiyo familia,
we are going to start with this family,
familia ya mzee Ulimwengu Fundi
the family of Ulimwengu Fundi.
ndio itatuanzia kwa kutumia chakula.
They are going to start.
Lakini kwa sababu sisi ni Wakristo
But because we are Christians,
ama sisi ni watu wa Mungu,
we are God's people,
ngoja tumwalike Mungu ili afungue tumbo ili tule hicho chakula.
we are going to ask for God to come down and open our tummy so we can eat.
Basi tutamwalika Pastor Pendeza atuombe.
We are going to invite our pastor Pendeza to pray for the food.
Karibu mama.
Now I'm giving my testimony. I'm killing the beat and I'm giving them They gather the properties, eh? Okay now. No time, oh. Like the Statue of Liberty. Nobody knows tomorrow, so I be holding my destiny, yeah. I see be saying I jungle, oh. Some people they bubble, oh. I continue the struggle, oh. The struggle, they double my hustle, oh. I see be saying I jungle, oh. Some people they bubble, oh. I continue the struggle, oh. They double my hustle, yeah. Now I'm giving my testimony, oh. I'm killing the beat and I'm giving them heat, oh. Now I'm giving them everything, oh. I'm living my life, I don't chop money, I don't test money. Now my testimony, testimony, my testimony. I don't chop, I don't testimony. I don't testimony. Now my testimony, testimony, my testimony. I don't chop, I don't testimony. I don't testimony. Je m'appelle Chop Money. Hey, it's good to be saving for rainy days. Not so, 'cause you know easy, yeah. Life is so delicate, oh, oh. So make una see me as evidence. Baba God, now my confidence. Yes. His blessings are endless, so I see be saying I jungle, oh. Some people they bubble, oh. I continue the struggle, oh. The struggle, they double my hustle, oh. I see be saying I jungle, oh. Some people they bubble, oh. I continue the struggle, oh. They double my hustle, yeah. Now I'm giving my testimony, oh. I'm killing the beat and I'm giving them heat, oh. Now I'm giving them everything, oh. I'm living my life, I don't chop money, I don't test money. Now my testimony, testimony, my testimony. I don't chop, I don't testimony. I don't testimony. Now my testimony, testimony, my testimony. I don't chop, I don't testimony. I don't testimony. Testing, testing, 1, 2, 3. Okay. Je m'appelle Chop Money. I see be saying I jungle, oh. Some people they bubble, oh. I continue the struggle, oh. The struggle, they double my hustle, oh. I see be saying I jungle, oh. Some people they bubble, oh. I continue the struggle, oh. They double my hustle, yeah. Now I'm giving my testimony, oh. I'm killing the beat and I'm giving them heat, oh. Now I'm giving them everything, oh. I'm living my life, I don't chop money, I don't test money. Now I'm giving my testimony, oh. I'm killing the beats, I'm giving them it, oh. Now I'm giving them everything, oh. I'm living my life, I don't chop money, I don't test money. Now my testimony, testimony, my testimony. I don't chop, I don't testimony. I don't testimony. Now my testimony, testimony, my testimony. I don't chop, I don't testimony. I don't testimony. Now my testimony, testimony, my testimony. I don't chop, I don't testimony. I don't testimony. Now my testimony, testimony, my testimony. I don't chop, I don't testimony. I don't testimony.
Original. Hustle. Hustle. Trop d'avance comme Rolls-Royce sur moto. Fally Ipupa Dicap la merveille. Original. Original. Listen, écoutez bien. Original. Get up, get up and dance, dance.
Africa vient danser, Europa vient danser, America les dance, Sud-America como estás, Asia, aïe.
Epazuka haya.
Kinshasa, Bisengo, Abidjan, on s'enjaille. Douala, Yaoundé, Makossa, Libreville, Oriengo, Angola, Bondia, Dakar, Nanga, Def, Def.
Mbala.
Eh, Marie-Jeanne, Bolo, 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 Bolo.
Hoga. Hoga. Hoga.
Ladies, sexy girl, come dance with me, do with me bad thing. You're bad girl, I'm a bad man, bad man, bad man.
I am original. Original.
Marie-Jeanne Bolole, abangaki etumba te, abundaka motaka, motaka, motaka.
Bado chakula kipo kingi. Leo ile chakula tuimalize kabisa, tushughulikie tuimalize. Kwa hiyo hapa hivi, kwa hiyo saa hii hakuna oda tena, ni unaona aje unaenda tu. Unaona aje unaenda tu. Hakuna aibu, hakuna nini jameni, tule kile chakula tule. Kama ukihitaji nitakuja kuservire. Basi tunataka kusikia neno kidogo. Tutaanza na kiongozi wa MOM Bondo. Tutamkaribisha aje atupatie neno kidogo.
Tombeche tungano abenu makole. Mino abino toshile muungano iye abenu makole. Abenu makole. Ina no tenda matende chi eto mbakalwa bino benu tono totende chi tole moto chi la kanya mangasa.
I said he will speak in Kibembe, but I will try to translate in English.
Okay, asante manga pole wale.
All right.
Karibu sana. Karibu sana. Daros.
DJ, some music.
Eno
DJ, DJ.
Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Enu kaita wale mama. Okay.
Fungule pista.
Tuto tango kwanza na
Eh?
Haleluya. Abechanjibwe. Usukibalwe.
Tekelele uno. Sumbele uno balanga batata balanga he. Sumbele uno balanga batata balanga he. Manwa uwanwa usanga kwana bwenge. Uchelwa chula walala onga maha. Elobi icho okwa mwicho chitata. Lumbaka ushanyemya lusungu lwa basoshi. Unde yangine yotangaka omsoma. Machana wa malango umanyakwa omikenge. Nyumba ya batundu tebonje akama. Ndume maheka machi maheka tu iti. Bobala mishinga tata bobala mikenge ma. Tobonge tabule bobale likambo la basoshi. Nyemya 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 wabenkonji. Machana wangine ile umbu ya mlume. Yeah. Yeah. Machana wangine mamae ele umo ya wake mlume ma. Machana wangine mama ele umbo ya wake mlume ma. Boyae bwabano banama bwatobe am eselemba yayae. Boyae bwabano banama bwatobe am eselemba mama. Tekenene ono binwa bya malango ikambo lya ombela tenda nibo baya bachelela yebwa nyemu na bato bose ulubaka ele yabweselemba. Tekenene ono mbondo mbembe nibo wachabae oni icho tonda na bwake bonyekele bose itenda nibo angama ondana kila omo okwacha mikenge ya inake na mukololane mwenu mulumba longe mbembe nibo mowe na achinga bakire lobanda lomo lumbakala lwa buyungano ule ebano babele ba ondana baye omuchunge na ilonga ya bonumba mbembe na alebe nibo elongolongo abechile abwasiso itenda nibo ya onda mtu iya mbela mtima enashi ando oba mulusha mitsao misao checheche yabasauleche mloma nabo onda wakimpachi le aba obato aporo kabulebo kungwa ono mbembe mbembe nibwe waishinga ikobande ochi omye lukyala.
Tenda nibo ona ishinga ikonda wionje omtamba wose na miongo yake yose. Ona yobe uwa tata nyama ya yobe nyama. Nyemya wobe nkonji ma mcho wa numba na abecha obaelela. Mwakole! Mwakole bayae! Mwakole bashimlome! Mwakole bashimachie! Mwakole bamwicho wake wa mwanae! Mwakole bisambo byose! Mwakole, mwakole! Mwakole, mwakole! Sumbele uno balanga batata balanga he. Sumbele uno balanga batata balanga he. Manwa uwanwa usanga kwana bwenge. Buchelwa chula walala ongama. Elobi icho okwa mwicho chitata. Lumbaka ushanyemya lusungu lwa basoshi. Unde yangine yutangaka omsoma. Machana wa malango umanyakwa omikenge. Nyumba ya batundu tebonje akama. Ndume maheka machi maheka tu iti. Bobala mishinga tata bobala mikenge ma. Tobonje tabule bobale likambo la basoshi. Nyemya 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 wabenkonji. Mpachana wangine ile umbu ya mlume. Yeah. Yeah. Yeah.
Basi hiyo ndio mwanzo wa party sasa unaanza. Bado densi zingine zinakuja. Kwa hiyo tunywe maji tupate nguvu, na chakula bado kipo hapo jameni. Basi tunakwenda kumkaribisha mwenyekiti wa Wakongomani atupatie neno kidogo tu ili tuendelee dance jameni. Karibu pweza.
Hamjambo.
Hello everyone.
Nasikilizana huko. Huko nyuma tusikilizane.
We need a bit of silence so that we can listen to what is being said.
Asante. Nawashukuru nyie wote kwa kufika yenu
I would like to thank everyone
na kweli kwa patience yenye inaonyesha juu ya ndugu yetu hapa.
and for being so patient and for showing the love to our beloved brothers.
Mbele ya kuanza nasema asante sana dada yangu Rose.
I would also like to say thanks to my sister Rose.
Kweli ndugu Mutwale alisema yote.
And Mutwale has spoken almost everything.
Hello. Wakonda. Asante sana. Sijui tumie lugha gani kwa ili kwamba tule na bange banetu bashikiongwe ibembe. Okay, translator. Benu ibotu. Ibotu alongo.
Yeah, that's joy and joy.
Shike ninatenda inywa beni.
I don't know what to say.
Ni mwando otu ata itenda.
I'm almost speechless
Lumbaka lwa mali enasanga ono.
because of what I found here.
Ine Yanga vinibile unibile Kenya
By the time I was in Kenya,
ni emo shughulikia lono lokendo
when I was doing all what I can for this trip to happen,
shibile mulenganya kama ninasanga batu ite bino binasanga
I will keep a bit of silence so that we can let's hear what they speak.
na onda nitende nibo mwakole manga umule
And yeah, I would like to say again, thank you very much
uyenda muda ite uno wenu ichiminya lumbaka lwane
to take this time to come together and celebrate his time,
ichiminya twanu tochila lombaka lwicha to shughuli ikamilisha eno ipindi
to leave all your duties just to come and celebrate with him.
ineshike enina mulipa
He doesn't have anything to pay you back,
lakini niki ale umuchunge unabashi tulipa betu boss
but he knows the only one who is able to do that, and that is God.
na kale Mungu imwenye na niki umake makala
And he show on his strength,
otolepa betu boss wakati.
he
Tikaki ngai. Sam Pengombe Grand Lac. Restaurant Schengen chez Balendoi. Kodeko Bongwalanga.
Mbongo zanango lwemba ye bilamba tona nango ve sandoko zombi nazangi mayele yako sepelisa yo e nalamukia batongo etana nakoti zambara nabukisa nkilo bafleur na maboko manga moko nabaki pungu pungu misato mpo nayebi olingaka banyama lwemba ye zwa pe chapo oyo nalakisi ye maloba ya bolingo alobelaka yo na absence nanga Adam bombole soki exlava boni epekisaka te mpe na mitie mowumbu ya Jampi Bolafa po ata regard eno ya pambeza karese
Sylvain Didier. John Johnny de London. Très fort, les boss. Ya Loboko Mbenga. Mignon Yolo.
otindelinga maloba lobi na ndako ya kotala ngai batandelaka mokonzi tapi ya rouge ya lokumu natandeli yo simisi mpe pantalo na ngai lwemba uta na balabala ntina ya ndako na ngai futa mbolela edo e samba
Iget. Maître Israël Matone. Yoga leki ndenge azopasola.
yoza vraiment na linia ya ba plus beau joyau vivant jipe mindia atobombi elongi lokolo nwa pamba eza na valeur ya parke ya Virunga o mbongola vinanga na sekonde moko tanda maboko Gigi Makumbi
Julie Bolia. Fredo Mopatibi. Papi Sakamoto, Guy Montana, Segundo Ilo Godard.
o Willy Tembela e
Martin Zala.
Jetride ya Nzaka na Edo Nzonza e
Ya Gisèle Poto.
o Jackie Watunda e na José Kongolo
Jackie Longabato Martins. Patou Kuso.
Caprice Fifi nde kura ebendakaki elamba na ngai ya fete ezala poso na yo tango koya ekozala le plus grand festin
Bruno Dika. Ekiri Tingetinge
Cheri Gola ye
ne tombera jamais.
Caprice na yo nde kura ebendaka ngai elamba na ngai ya fete ezala poso na yo tango koya ekozala le plus grand festin Orly Gola ye yoza vraiment na ligne ya ba plus beau joyau vivant Ousmane Kaluji atobombi elongi lokolo nwa pamba eza na valeur ya parke ya Virunga.
Victorien Poto. Tu sais que je t'aime, sans toi ma vie n'a pas de sens. Papi Mulopwe. Bazulu na Bandal. Boyoka.
Mokolo mosusu ozongi na minui nakangi na foto ya mwasi ye natuni yo mbapa ye olobi ezali ya kusine na yo e pourtant nayebi ye ozalaka na bandeko ya basi te wana nyonso ozali kaka kotrouble cœur.
Amiral Tamba. Jean Kimbunda le gouverneur. Amiral Tamba.
Mosusu nake na sandu, nayoki posa na yo e, nalobi naleka na biro e, nakuti yo lisusu kaka na secrete.
Aziz Makokola, Yaja Matondo, au-delà de la fortune.
Mokolo mosusu tolali na butu, nayoki foneleli ye, nayoki mongongo ya mwasi ye, natuni yo papa e, okosinga lisusu kaka direct.
Papi Misaka, Ilo Godard, Kanklo Sambila, oyebaka susu basango ya Zobozi? Vraiment.
Nakotuna Nzambe mpona nini esalamango boye, nakotuna Nzambe mpona nini esalamango boye, nakotuna Nzambe mpona nini esalama boye.
Gilwemba, oyebi koza danse, oyebaka kozalaka mystique vraiment.
Shagi Musawe, hey, mama ozali nyonso naza na yango.
Champion Kapangala,
Unaanza.
Kaïs Shadi.
Yeah, mimi kwa jina naitwa Rosa Huseni na mwenzangu pembeni yangu hapa ni mume wangu anaitwa Bulimwengu Pierre Fundi.
Mm. Mhm.
Nina furaha kubwa sana kwa siku ya leo kwa kumkaribisha katika country ya Australia.
Mm.
Anatoka Kenya, Nairobi, kwa kuja kuishi pamoja na sisi.
Mhm.
Nimefurahi sana, tumefanya process muda mrefu tunamsubiria.
Mm. Mm.
Japokuwa amekawia, amekamata muda mrefu, lakini kwa siku ya leo tuko pamoja.
Mm.
Hiyo ndio furaha kubwa niko nayo kwa kupata mwenzangu.
Okay. Sawa sawa.
Na nimeshukuru sana watu wote ambao wametusaidia katika maombi kwa kufanikisha kwa kuja kwake hapa, hasa katika kanisa langu, pasta wetu, niwashukuru mandugu, warafiki wote ambao wamesaidia katika maombi.
Mm. Mm. Mm.
Asante kwa sababu katika siku ya leo Mungu amejibu kwa maombi yenu yote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo namkaribisha na mume wangu na yeye kama lingine la kuongeza, karibu sana mwenzangu.
Okay.
Okay, asante sana.
Mhm.
Mimi nafikiri kama alivyotangulia kusema mke wangu, kwa jina langu ninaitwa Bulimwengu Pierre Fundi,
Mm.
kutokea pale Kenya, Nairobi.
Mm.
Na ninafurahi sana, ninaona ni kama ndoto kwa kuweza kuwa hapa Australia kwa leo.
Mhm. Mm.
Kwa kweli process yetu imechukua muda mrefu,
Mm.
si chini ya miaka 2.5, tukitafuta jinsi gani tutakuwa pamoja.
Mm.
Tuna mwaka mmoja na zaidi tangu tumefanya harusi, na tulikuwa tukijaribu kuangalia ni lini tutakuwa pamoja ili kwamba tuanze maisha ya pamoja.
Mm. Mm.
Lakini tu ilikuwa ni hali ngumu kwa kweli kupata visa.
Mm.
Lakini tu kwa maombi na kwa kumtegemea Mungu na uvumilivu pia umetufanya leo kuwepo hapa Australia.
Mm. Mm.
Ninashukuru sana ambao watu wamejitokeza kwa ajili ya kuja kunipokea.
Mm. Mhm.
Nashukuru kwa ushirikiano wao mkubwa ambao wameutoa kwa ajili ya kumsindikiza mke wangu kwa ajili ya maandalizi makubwa ya kunipokea.
Mm.
Vile vile na mambo makubwa ambao wamenionyesha, wameyafanya. Kwa kweli nina furaha zaidi. Na ninaamini kwamba tutaendelea kushirikiana na nitakuwa pamoja nao kimawazo na tutatii ushauri wao.
Mm.
Asante sana, Mungu awabariki.
Mm.
Asante sana kwa hiyo swali.
Mm.
Yaani nimejisikia kwa furaha kubwa ambayo ninayo kwa maisha.
Mm. Mm.
Nimeishi muda mrefu katika ujane na nimempata mwenzangu ambaye nimemfurahia na ambaye nilikuwa napenda kuwa pamoja naye.
Mm. Mhm. Mm.
Hiyo furaha nilipenda kuchangia na kushare na wengine watu wote katika hii Australia, kwa sababu wakati nilivyokwenda kufanya ndoa Kenya nilikuwa peke yangu, wala sikuwa na ndugu yangu yoyote yule, nilikuwa angalau na Wakenya tu kwenye ile kanisa.
Mm. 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 Okay.
Sasa nikaona ile furaha nimeikula peke yangu, ni lazima nionyeshe hata kidogo hapa na watu wote wamuone mume wangu.
Okay. Mhm.
Nilifanya hiyo sherehe kwa sababu ya lengo maalumu, unaona.
Mm. Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo sina budi ya kujizuia kutofanya hiyo sherehe kwa sababu ilikuwa yenye kuwa ndani ya roho yangu, kwa sababu hata sikuwa na uwezo kwa kufanya sherehe ya kuzidi hapo. Kuhusu gharama hiyo naona ni swali ngumu kwangu kwa sababu siwezi nikasema ni gharama gani, kwa sababu mambo ambayo tulishughulikia wale franga ambayo nilitoa sikukuwa naandika kwenye karatasi, lakini ni hela nyingi tu, ila siwezi kuitamka ni ngapi ni ngapi, ila ni gharama kubwa kwa kufanya kitu kama hichi, ni kujitolea kabisa katika anga.
Mm. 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 Okay.
Yeah, kwa sababu ukishapenda kitu lazima ugharamie.
Mm.
Kitu kizuri naomba kugharamia.
Okay.
Okay, Kenya mpaka Australia ilichukua gharama kubwa. Kwanza gharama yake ilikuwa ni ya uvumilivu na ilikuwa ni ngumu kwa sababu imetugharimu muda wa miaka 2.5 tukiwa katika prosesi za safari. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu tu kwa wastani. Ukilinganisha na jinsi nchi ya Australia ni ngumu kutoa visa, hivyo ilikuwa vigumu kuingia Australia. Na hata nilipopata hiyo visa, vile vile bado ilinigharimu muda kwa ajili ya kutangazwa, kupewa ile clearance kwa ajili ya kusafiri. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu. So tukienda kwa upande wa safari, ilikuwa vile vile ni safari ndefu ambayo ilinichukua ndani kama masaa 18 tukiwa ndani ya ndege. Ikiwa na maana kwamba nilitoka Nairobi kama saa 10:30 jioni tarehe 12 siku ya Jumatano, na nikafika Dubai ilikuwa ni kama tarehe 12 hiyo hiyo kama saa 5 usiku na nusu. Nikapumzika Dubai kwa muda wa masaa 2.5 na baadaye saa 8:30 nikaondoka Dubai ikiwa ni tarehe 14. Nikafika Australia tarehe 14 na saa 11 na dakika 50.
Siku gani?
Ikiwa ni siku ya Alhamisi.
Okay.
Kwa hiyo ni kama masaa 18 hivi na kidogo kutoka Kenya mpaka Australia.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa majibu yote. Napenda sasa mnionyeshe watoto wenu wakuje waongee, kwa sababu kwa kuonyesha furaha ya baba.
Asante. Watatu. Mtoto wa kwanza anaitwa Victoire, karibu. Kama hiya. Anaitwa Victoire, ana umri wa miaka 13.
Okay.
Ni tutoke. Ana miaka 13.
Aka?
Ukuya usini mbio.
Aka?
Mtoto wa pili anaitwa Monga Emedi Albert. Yeye ndio mtoto wangu wa pili, ni wa mapacha, ana miaka 12. Mtoto wangu wa tatu anaitwa Huseni Asokolo, na yeye ana miaka 12 na mapacha.
Okay.
Kwa hiyo wanaomba kujitambulisha na wenyewe waseme kwa nini leo wana furaha gani, ni kitu gani ambacho kinasababisha tuwe na furaha katika familia yetu.
Are you ready to talk?
Kila mtu atambulishe peke yake. Wewe unaitwa nani?
We start from here. Can you tell me your name and can you tell me how happy you are?
Talk in English.
Oh,
English.
oh, my name is
In English.
Okay. What's up?
Kwa hiyo
my name is Albert and I am
Okay. Next one.
uko happy na kitu gani?
happy to be here.
To be here. Yes.
Hivi sasa
Explain more. Are you happy to see your dad?
Yes.
Okay, that's good.
unaweza niambia jina ya dadi yako ambayo umempokea leo?
Oh, my dad's name is Peter Blue.
Yes. Yes. Next one.
Wewe unaitwa nani?
Speak up.
Oh, I am Jennifer Victoria.
Aisha Kuya. Okay. Sawa.
Baba yako anaitwa nani?
Peter.
Nice. Next one.
My name is Hussein.
Yeah.
I'm happy that my dad came to Perth.
Yes. Nice.
His name is Peter Villeneuve, and he's also very happy.
Yep.
He arrived here.
Nice. Yes. Nice. Sawa, napenda sasa mniambie kuhusu familia mzima venye mnaishi sasa hivi. Mniambie kidogo kuhusu hiyo.
Kuhusu familia, nafikiri tulikuwa tukiishi watu wanne katika nyumba hii, lakini kwa hivi sasa tumekuwa watu watano.
Yes.
Kwa hiyo tumefurahi kupata mtu mwingine wa ziada kusaidia katika matatizo ya hapa. Kwa hapa kuna mambo mengi sana,
Okay. Yeah. Okay.
na watoto wote wamefurahi kuona kwamba wamekuwa na baba sasa, kwani wameishi muda mrefu wa yatima.
Yes. Okay. Napenda niulize both kidogo aniambie venye anajisikia Kuhusu hali ya hapa. Aniambie kidogo kuhusu Western Australia.
Okay. Kwa ufupi tu, kwanza ninajisikia furaha kwa sababu kwanza sikutegemea kwamba nitakuta furaha ya aina hii. Furahia kujoin familia ambayo ni yangu ambayo nilikuwa nikiisubiria kwa muda mrefu kuijoin, na mazingira ya Australia ninayaona yanafanana kidogo na ya Afrika kiweza, na ni sehemu nzuri sana, inafurahisha na nimepapenda kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Okay, tena tunarudia kwa Bofu na tena Bofu aniambie kama aisha meet any of bandugu yake Babembe, anaanza kuniambia kama aisha meet Babembe wenzake hapa Perth ama kanisa yote yenye anaenda hapo.
Okay. Ni kweli kabisa, nilishakutana nao kwanza, ndio walioanza kunipokea. Nilipofika tu airport nilikuta kuna ndugu wengi Wabembe kutoka community ya Wabembe na pamoja na pia mchanganyiko na kanisa ambalo anashiriki mke wangu pamoja na watoto.
Kanisa gani?
Ilikuwa inaitwa kwa jina la Baptist Church.
Baptist Church, okay.
Yeah. So niliwajoin pale, walinijoin pale, nikawajoin na tukaendelea kusherekea kufika kwangu kwa Australia.
Okay, najua wote walikuwa happy kuona.
Yes, walifurahia sana, hata mimi pia nilifurahia kwa sababu walionyesha hali ya furaha pale.
Okay. Uniambie kama unaanza kucompare Africa na Australia, unaanza kuniambia difference gani zenye ziko zenye uliona?
Okay, kuna difference nyingi tu, sababu kwanza Australia ni Australia na Afrika ni Afrika. So kitu ambacho nimekiona hapa ni kwamba community kutoka DRC Congo hapa inajiorganize bila kuchagua familia, ndugu imetoka kwa ndugu katika kuzaliwa, kwa wanapokutana mbali basi wanajijoin na inakuwa ni one community.
Yes.
Hiyo ni ya kwanza. Na jambo la pili ninakuja kulikuta kwamba maisha ya Afrika na maisha ya hapa yana tofauti kubwa. Okay. Kwa hiyo watu ambao niliwaona kwa hali fulani kule na hapa nimewakuta wakiwa na hali nyingine.
Yes.
So that is the difference.
Okay. Sawa, unaanza kunisabilia state za Australia zenye ushajua hapa hapa?
No.
Haujajua hata moja?
Itakuwa vigumu sana kusema kwamba nimeshatembelea state zingine.
Kusema state fulani sawa, Perth, Sydney,
Okay. Tangu nimefika hapa nimekuwa nikipokea simu za watu kunikaribisha zikitoka Melbourne, zingine Adelaide na Brisbane,
Brisbane, yes.
Brisbane na Sydney.
Na Sydney.
Yeah, kwa hiyo
Kwa hiyo na mimi napenda kutoa shukurani katika muda huu wa ndugu wote kwa ujumla ambao walienjoy na mimi katika sherehe na sikukuu hiyo. Kwanza kwa siku ya kwanza ambapo mume wangu alifika hapa siku ya 4, tumeenda na watu wengi kwenye airplane kwa kumpokea. Hawakujali kwa kulipa tiketi ya parking wala nini, walienda wajitolea kukaa muda mrefu kumsubiria Airport.
Kwa airport, yes.
Tulikuwepo na watu wengi sana. Kwanza tulikuwepo na baba yangu mzee Mtwale wa Mtwale na pamoja na mama, wote walishiriki na mimi kunipeleka kumpokea mume wangu kama vile mko wao. Hapo tulikuwepo na Misa mke wa mzee Jirani Lulinda, wote walienjoy na mimi. Tulikuwepo hapa na mke wa Ngena pamoja na maina yake Rejo kunisindikiza. Tulikuwepo hapo pamoja na Songa Mlechi, tulikuwepo hapo na Mpenda pamoja na mke wake. Tulikuwa hapo na ndugu Ramazani kumsaidia kwa kupokea mume wangu. Pia tulikuwepo hapo na Bita Babarieti kwa kumpokea mume wangu. Tulikuwepo na pasta wa kanisa ya Baptiste kwa kumsaidia kupeleka mume wangu.
Yes.
Tulikuwepo hapo na jamani, nawashukuru watu wote ambao tulikuwa hapo na mama tatu anaitwa Cecile, na yeye vile tulikuwa naye, tulikuwa na Bukuru pamoja na mke wake, wote walinipeleka kumpokea mume wangu. Kwa hiyo na wengine wote ambao sikupata nafasi ya kutamka majina yao, huyo nasema asante sana kwa jitihada na moyo wa upendo pamoja na Baba Dido, tulikuwepo tena na Kaslo na Mama Dido, wote tulikuwepo nao. Jamani, nimefurahi sana tena sana. Mungu awabariki na muendelee kuwa na moyo kama huo wa mtu akipata furaha wala shida, tunakuwa wote pamoja kwa kusaidiana katika hali yote na mali. Asante sana, Mungu awabariki.
Amina.
Yes. Karibu Victoria.
Mimi niko masomo kwa Christchurch Grammar School. Mimi na live ku Fremantle, ku Perth. Na furaha hivi leo.
Uko unaenda street gani na una uko ya gani?
Niko ku 9/46 McGregor Road, McGregor Street, Palmyra.
McGregor Road.
McGregor Road.
Yes.
Okay.
Okay, asante, tumeshukuru. Unakuanga na wadogo zako na wakubwa zako hapa kwenu?
Wadogo.
Wadogo yako, mdogo wako wa kwanza ni nani?
Arabella.
Mwingine?
Huseni.
Okay, unajua kama tuko na family nyingine inaishi Afrika?
Yes.
Wewe unatoka which country Africa? Uko wapi na kwenu?
Well,
Unatoka wapi?
Ku Tanzania, lakini
Ulibone Tanzania, lakini kwenu ni wapi?
Congo, DRC Congo.
Okay, asante sana. Monga, mtoto wangu wa pili jina yake anaitwa Monga Emedi. Huyo ndo Monga Emedi, wamezaliwa mapasa. Umoja huyu ni Monga ndo mkubwa kwa mila yetu, Monga ndo mkubwa. Kwa hiyo Monga, naomba jitambulishe, wewe ni nani? Monga, jina yako?
Monga Hemedi.
Yep.
Unaishi wapi?
Huh?
Unaishi unakaa wapi?
Your address.
Address.
Oh, 9/46 McGregor Road.
Unasoma sehemu gani yako shule, yako school?
Oh, niko ku Melville Senior High School.
Which year huko?
Niko ku year 7.
Year 7.
Year 7. Wewe una uchi original unatoka?
Ku Tanzania.
Tanzania? Wewe uko Mtanzania?
Yeah, but Congo.
Mkongomani, eh?
Congolese?
DRC.
RC Congo.
Congo.
Okay. Unaweza tuambia yako family nyingine iko wapi? Family nyingine inaishi wapi? Yako family unakuwa na ingine family inaishi Kongo wala family yako iko Tanzania wala iko wapi?
Congo, okay.
Okay, sawa, asante. Mtoto wangu wa tatu anaitwa Huseni Asokolo.
Okay.
Huyu ndo mdogo kwa mapasa.
Last born.
Naomba ujitambulishe, wewe unaitwa nani? Unaenda which school? Na uko ya gani? Na au mko wangapi mwenu? Uko na brother au big brother, little brother? Unaweza niambia kidogo kifupi yako life. Karibu.
Yangu jina iko Seni. Niko ku year 7.
Year 7.
Ku Melville Senior High School. I live ku Perth, Fremantle, 9/47. 44. McGregor Road, Palmyra.
Mm-hmm.
Unakuwa na big brother, little brother?
Niko na big brother.
Bangapi?
Mbili.
Mmoja anaitwa?
Mmoja iko Albella na mwingine iko Victoria.
Okay.
That's all. Okay, sawa. Nashukuru sana Hussein kwa kutupatia yako history. Asante sana.
Sombele uno, muchwe tosonge bibunde. Sombele uno, muchwe tosonge bilongo.